Simba Day unaipokeaje siku ya leo?
Yeah. Siku nimepokea kwa bashasha, yani niko safi, niko full kama unavyoona mwenyewe.
Ndio.
Yani haina haja kuuliza, simenielewa. Leo ndo tunaenda kusafisha vichwa vyetu kuelekea siku ya tarehe 16.
Leo ndo mnasafisha kichwa ili kikapondwe.
Tarehe 16 tukaenda kuwapa watu wanaohitaji vichwa.
Maana wanasema wanapiga kichwani.
She, wala wamehitaji kichwa, sio kupiga kichwani.
Wanataka kupiga kichwani.
She, we Simba hii ya kusema ya kupiga. Simba ina Jonathan Sowah, ina Neo Maema, ina Elie Mpanzu Kibi Sawala, Jean Charles Ahoua MVP. She, ina Alassane Kante. Simenela, ina Yusuf Kagoma. Wewe unataka kuzungumza Simba gani?
Sawa. Mmesema mnaosha kichwa leo kwa Gor Mahia unavyowaona. Mnafikiri leo Simba itatoboa?
She, yaani Gor Mahia ka goli ndogo 5 4 5.
5-4. Na vipi mkifungwa?
5 hivi. Ana kiwango cha kutufunga. Ana kiwango cha kutufunga.
Kaka kweli?
Leo tunafanya mazoezi. Yaani kukuonyesha kwamba Simba imekamilika. Angalia leo. Leo tunafanya mazoezi ya kuelekea tarehe 16. Leo wanalunyasi, mashabiki wote wajue kwamba leo ni siku ya kutambulisha wachezaji. Mpira wenyewe sasa ile soka biliani lile wasubirie tarehe 16 sasa. Siku ya ngao ya jamii.
Sawa sawa. Bwana Bajaber ameumia. Lakini pia Jonathan Sowah mtaweza kumkosa tarehe 16 kutokana na ile kadi nyekundu ya msimu uliopita. Je, kukosekana kwa Bajaber na Jonathan Sowah hakuwaogopesha au hakutia wasiwasi kwa namna moja ama nyingine?
Hamna Simba sasa hivi, Simba sasa hivi ukizungumza first 11 na waliokaa benchi huwezi kusema labda akikosekana Bajaber na Jonathan Sowah utakuta kuna pengo, hamna. Kumbuka kuna mfalme hapo. Kuna mfalme Selemani Mwalimu Gomez, yupo Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo yani Simba kwamba imekamilika, yani haina shida. Umeelewa? Mimi na imani Simba msimu huu itakuwa bora ya msimu ulioisha. Yaani itakuwa bora zaidi ya msimu ulioisha. Kwa sababu msimu ulioisha kama unakumbuka mwenyewe, ubingwa mechi ya mwisho ndio umeamua ubingwa wa ndani. Tumecheza finali. Umeelewa? Finali ya kombe la shirikisho. Umeelewa? Kwa hiyo mimi na imani kwamba kukosekana kwa Jonathan Sowah, huyo Mohamed Bajaber, mimi na imani kwamba waliokuwepo wataweza kuipambania Simba na kuweza kupata ushindi, kuweza kuchukua kombe la kwanza au ubingwa wa kwanza wa ngao ya jamii. Watu tusichoke tu kwamba Simba ya msimu huu ni muda wa kula nyama. Watu wasiogope. Simba ya msimu huu ni muda wa kula nyama, watu wakae mkao wa kula. Yaani sisi safari hii tumezamiria kweli ubaya ubwela season 2, ubaya ubwela season 2, kila mtu utamtafuna. Na hichi kichwa sio kwa Yanga African Modern Taarabu. Hichi kichwa sio kwa Yanga African Modern Taarabu. Timu 15 zote tunahakikisha msimu huu watachukua kichwa cha Simba Sports.
Bwana sawa. Unavyoiona Simba yako, unafikiri taji gani msimu huu litarejea pale Msimbazi?
Mataji yote ambayo najua heshima ya Simba ilikuwa ilipotea kidogo. Yaani tuliyumbayumba kidogo. Lakini heshima msimu huu tunataka kuirudisha heshima yetu. Tunapozungumza kwamba mataji yote, tukianza na ngao ya hisani siku ya tarehe 16, tunakuja kombe la NBC na CRDB Federation na tunaenda kucheza CAF Champions League nusu finali msimu huu.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, tamasha la Simba Day la msimu huu unalitofautishaje na misimu mingine?
Ukiangalia msimu ulioisha na msimu huu, kaiangalia picha ya msimu ulioisha nilijichoraje, kaangalia msimu huu nimejichoraje. Yaani mwaka huu nimewaka zaidi ya msimu ulioisha. Maana yake tamasha la msimu huu ni babu kubwa zaidi. Yaani hili ndo tamasha namba 1 barani Afrika. Hakuna tamasha lingine.
Kweli?
Yaani wengine wote wanafuata. Unajua Simba ndo baba wa mpira Tanzania. Na usipoheshimu Simba kwenye michezo unalaaniwa. Sawa sana kumtukana baba yako.
Kweli?
Ndio nakwambia, kama hujaiheshimu Simba kwenye masuala ya football, wewe unalaaniwa sawa sawa unamtukana wazazi wako.
Mbona wapinzani wanawatania sana?
Ndio maana hawafanyi vizuri kimataifa.
Kweli?
Top 10 wapo wale? Top 10 wapo?
Wapo.
Wapo, wapatie wapi? Huyo Azam ana kila kitu, lakini hajacheza hata makundi, mashindano yote. Yaani shirikisho na klabu bingwa hajacheza hata makundi. Ana kila kitu, ana uwanja, ana madude gani, ana mabasi, ana hela, kila kitu. Tumeelewa, lakini hajacheza makundi, hajacheza.
Wenzenu wana thamani ya bilioni 100. Nyie mmesema bilioni 20 hiyo.
Wasawale si propaganda.
Propaganda gani kaka?
Milioni 100 jengo lenyewe lile la miaka 60 lile. Jengo lenyewe la kupewa bilioni 100 upate wapi shehe wangu?
Oh.
Kuna mchezaji, ngoja niambie, kuna katika wachezaji wao wote kuna mchezaji alionunuliwa labda kwa bilioni 1 pale. Nitajie mchezaji gani?
Pale.
Wachezaji wote wameokota okota. Free agent wanaisa wenyewe. Wote, hakuna mchezaji. Shehe, bilioni 100 usifanye masiala. Unaposikia Mamelodi Sundowns kamnunua Marcelo Allende bilioni 6, wewe nitajie mchezaji gani ambao umenunua labda kwa bilioni 1? Hakuna.
Zile propaganda.
Umeelewa? Propaganda tu zile. Kwa angalia taswira ya engineer, rais wao, muangalie taswira yake. Ndani anaumia, anatafuta.